Nasema mimi sitakupungukia wala siwezi kukuacha kabisa. Kuna mahala utapungukiwa, lakini hata acha upungukiwe kabisa, na hata acha ushindwe kabisa, hata acha. Lakini kwa nini watu Mungu wameokoka wanafika sehemu mpaka wanagaragara, Mungu amekaa kimya? Ni kwa sababu tabia iliyo ndani si ya kiungu, ni tabia ya tamaa ya kupenda penda pesa kuliko yani sijui nikwambie, kuliko inavyopaswa. Umevuka mstari. Na Biblia imesema amelaaniwa asogezaye mpaka. Umevuka mstari. Tamaa imekuwa nyingi zaidi kwenye pesa kuliko Mungu wako. Yaani umeona pesa ndiye Mungu. Mtu yuko lazi hapo. Amepita kwenye shida. Biblia imesema sitakupungukia. Amepita kwenye shida siku mbili, siku tatu, siku nne. Hata akikutana na Bwana hapo, mada Bwana muonyesha shekeli, anabeba Bwana huyo. Anaenda naye. Anasema ndio maisha. Yuko lazi kufanya chochote kile kwa sababu ya kupenda pesa. Sasa wakati huo unasema una present tabia za kiroho, umasikini lazima ugonge hodi kwako. Lazima. Kwa sababu kuinuka kwa mtu kunategemea na aina ya tabia alionayo. Kama unamtegemea Mungu, kama umeokoka, manake lazima uwe na tabia ya kiungu. Tabia ya kiungu ndio itakusaidia kuinuka. Sasa watu wengi hawainuki kwa sababu nini? Wako miguu pande. Kwa Mungu yupo na duniani. Sasa hata inuliweje hapo? Ni vigumu sana. Mwambie mwenzako, roho ya kupenda pesa ipunguze. Mwambie Mungu hataki hicho kitu. Mungu anataka watu wanaomwamini. Anasema msiwe na tabia ya kupenda pesa. Kwa hiyo kumbe na kupenda pesa kupitiliza ni tabia inayotengenezwa. Ukiweza kushinda hapo. Anasema muwe lazi na vitu mlivyo navyo. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Kuridhika ni tabia ya kiungu. Kuridhika ni tabia ya kiungu. Kwa mfano, walikwenda hawa. Mzee wa kanisa juzi walikuwa wameenda Kariakoo huko na mama mchungaji. Akaja ananiambia hapa, nikasema hey. Akaja ananiambia akasema tumefika pale. Mlifika siku ya duka la Muislamu, si ndio? Nini kilitokea? Mama mchungaji alinidanganya. Nini kilitokea? Kwani mic iko wapi? Nini kilitokea?
Alituhudumia lakini tukaa.